Kwa hiyo kama nilichokuitia mume wangu kutaka kujua, maana toka ulivyonileta hapa kwa kaka hakuna simu, hakuna meseji wala salamu. Kwa hiyo sijui ulikuwa una malengo gani mimi kuja kuniacha hapa, na unajua kwamba sisi tuko wawili tu na kaka yangu, hatuna baba wala mama.
Nalijua hilo mke wangu, na isitoshe sio kwamba kuja hapa mimi nimekuleta kwamba ndo makazi, ila nilikuleta kutokana na hali yangu ilivyokuwa ngumu. Mwenyewe ulikuwa shedi, ulikuwa unaiona kule, na ulivyoondoka kama mazingira ndio yakawa ni tight, yani yameongezeka, unaona. Lakini ni kiasi ambacho kwa sasa hivi kidogo ni mambo yameanza kidogo kuwewa na mwelekeo. Kwa hiyo naomba vuta subira kidogo, mke wangu, mimi ndio kuchukua.
Siku hizo mpaka lini? Kila siku utakuja mpaka lini? Itafika kipindi mimi nitachoka, kwa sababu haiwezekani mke wa mtu akakaa kwa akiwa mumewe yupo, eh?
Usiseme hivyo, usiseme hivyo mke wangu. Nalijua hilo mke wangu, nalijua, lakini ninachokuomba tu nakuomba vuta subira kwanza. Okay, tusiongee sana, ngoja kwanza. Hapa nimekuja na hichi hapa kidogo uweze kutumia kwa siku mbili tatu, na mimi siku chache hapa nitakuwa nishakuja kuchukua mke wangu. Basi changamka basi mke wangu, eh? Sasa mimi labda nikuache kwa sababu si unajua tena, basi na shida chibonge wangu.
Sawa, we cheka tu, lakini ndo iwe hivyo. Kunapoendelea huko mi nitashindwa kabisa.
Laana zako hizo ndio mimi sizipendi hizo. Mimi nakwambia baadaye uniombee dua za heri mme wako nikapate riziki. Wewe unaanza kunipa malana malana malana, malana mpaka lini?
Vipi ndugu yangu Bosco, leo umekuja hapa umenitisha rafiki yangu. Yaani leo mimi nikajua wazee rafiki yangu. Yaani bado na mapepe, yaani hadi mimi mwenyewe umenitisha yani. Vipi, una shida gani? Umepatwa na nini wewe?
Ya ndugu yangu wewe acha. Twende kule nilikotoka huko. Nilichokutana nacho huko.
Sasa ulipokuja hapa mimi nikajua wazee tayari washaingia ndugu yangu. Yaani umenitisha kweli yani. Una shida gani?
Yaani hao wazee wana afadhali kuliko na niliokutana nayo huko ndugu yangu.
Wewe umekutana wapi tena? Mbona nipagawisha kicha wangu? Wewe umekutana hebu nyosha maelezo kwanza mimi mwenyewe nifungue vizuri kwanza. Unaniweka kwenye mafumbo hadi sasa hivi ujue. Yaani umekuja hapa mimi nikajua ile tayari kishanuka. Mapepe kibao nini sasa ndugu yangu?
Ah, sio kama mapepe ndugu yangu. Unajua yani?
Mwamu, kama nilivyokueleza kwenye simu ya kwamba ufike hapa ili tuweze kujadili hili jambo, kwa sababu ni muda mrefu sasa umepita tangia umlete mke wako hapa, na sijajua ni kwa namna gani unapambana na kitu gani ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi kiasi cha kwamba hujakuja tena kumchukua mke wako.
Cha kwanza ni kushukuru Mwamu kwa wito wako, kwa sababu lengo la kufika mke wangu hapa, kiufupi maisha yangu mimi ndo yamenichange, yani yamekuwa ni magumu sana, na ugumu wa maisha yangu nimeenda kutengenezea pia na madeni.
Yani unajua mwanangu, yani kuna vitu vingine yani unaweza kuona kama ni masiara hivi, mtu kama anakuletea masiara hivi ile inakuwa ni ukweli ujue.
Ukweli vipi? Nyosha maelezo nikuelewe. Kimekukuta nini ndugu yangu?
Oa, sikia ndugu yangu. Unaona yule Beka yule jamaa yule Beka yule. Yule jamaa tunamdai yule.
Eh, Beka ndiyo leo.
Ah, baba mimi kwanza leo basi. Basi, yani nishasalenda. Basi, sitaki tena.
Eh? Sasa basi vipi na mbona mapepe? Wewe unamdai, mimi mwenyewe namdai. Yaani mimi mtumi wangu siwezi nikamwacha. Wewe unasema basi. Yaani basi vipi? Yaani umwache tu hivi hivi, yaani usamehe.
Wewe mwanangu hujui tu kilichonikuta huko. Mimi nakuelekeza ndugu yangu, yani kule nimekuta balaa zito, nimepigwa na kitu kizito huko nilikotoka huko. Usichukulie masiara. Ndugu yangu vipi na wewe?
Ndio chanzo cha ugumu wa maisha yangu. Japo mke wangu alijua hilo swala madeni, anajua kwamba hali yangu mimi ni ngumu. Na ndio maana nikamwambia basi nenda katulie kwanza kakako pale, maana kakako yuko peke yake pale na nyumba pale ni kubwa. Ila ningeomba tu nenda katulie hapo kwa kakako. Akanikubalia. Na swala kuja kumchukua mimi kwangu ulipo kwenye akili yangu mwangu.
Ni sawa unachozungumza, Na ni kweli kwamba hii ni nyumba ya familia, hii ni nyumba ya wazee wetu, na yeye hapa ni kwao, lakini unapaswa ukumbuke kwamba yule ni mwanamke, ana uwezo wa kuvumilia Atavumilia. Tafikia kipindi atakutana na vishawishi. Na atakapokuja kukutana na vishawishi,
Kitu kizito gani tena? Yaani mimi nikaja tayari ushapa mlungula wako, narudi huku na furaha unaniambia kitu kizito. Yaani kwenda kudai chako pia kitu kizito tena.
Mlungula? Hivi unachukuliaje mtu unamuona kabisa mimi yani vitu vya ajabu ajabu rafiki yangu, mtu anabadilika na kuwa chui kabisa, yani nimeona mtu kabisa. Yani nageuka hivi namuona kabisa mtu hivi kasimama hivi. Nashangaa mtu kabadilika kawa chui, unachukuliaje swala kama hilo rafiki yangu?
Ha? Chui huyu namjua mimi chui kabisa chui.
Chui tena na misharubu yake tena imekaa kabisa na nikodo ya mimacho hapo, unachukulia poa rafiki yangu.
Ah, wewe usiniletee mimi mapicha picha bwana wewe. Yaani wewe mapicha ya Tanzania unakuja kunisimulia hapa kicha yangu. Yaani chui wewe, chui ukutane naye live ungekuwa mzima. Wewe uje bwana, acha mambo yako kitoto ujue.
kama ulivyomleta hapa kwangu na kuamini kwamba hapa ni kwangu, ndivyo hivyo hivyo utakavyokuja baadaye kuja kunilaumu mimi, kwa sababu mimi ndiye ninayemwangalia hapa nyumbani. Sasa kwa kuyatazama hayo yote ili yasitokee, ndio maana nimekuita tujue ni namna gani tunaweza tukafanya hili jambo lisifikie pabaya.
Mimi naomba nipe japo hata siku chache tu swala kuja kumchukua mke wangu. Yaani ni jambo dogo sana hilo, mambo yakikaa sawa. Ila kiufupi tu kwa sasa hivi mabangu bado hajakaa sawa. Kiukweli nimekuja ndio, lakini sio kwamba nitaondoka naye, nitashindwa kuondoka naye kutokana na mazingira yangu jinsi yalivyo. Bado hali yangu haijakaa sawa mama.
Basi sawa mama, mimi kikubwa nilichokuitia ni hiko, na mandhari tumeelewana kwenye hilo, hakuna ubaya wote, kwa sababu mimi na wewe ni familia, na maana yanapotokea majambo kama haya kusaidizana ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo mimi wala sina shaka na wewe, ila tu uhakikishe unapambana na haya majambo uyafanye kwa haraka zaidi, ili mambo mengine yasije yakatokea.
Tashukuru sana mwamu. Ngoja nikuache bwana.
Haya haya, haina tabu.
Nashukuru sana mwamu. Haya haya.
Kupa hiyo hela wewe niambie tu. Bwana mimi kanipa, mimi sitakuomba. Unajua bwana.
Oa.
Lakini usiniambie habari za chui, sio kukutana na chui.
Oa, sikia tungi, ujue tungi mwanangu ujue. Afu mimi wewe wanakuelekeza kama kichangu ujue. Wewe swali lilotokea ujue sio kama masiala ujue mwanangu ujue. Oa chui kabisa mimi namuona hivi kwa macho yangu kabisa hivi niko na ile swala haliwezekani ile. Mimi nikakimbia mwanangu. Afu nakuelekeza kichangu nachukulia poa. Sasa kama unaona mimi nakuongopea basi poa nenda wewe. Ila mimi kuhusu swala usema kwamba jamaa mdai mimi chaga hili basi. Sasa mbona nakuelekeza kichangu nakwambia.
Bwana ngoja kwanza. Unajua tatizo lako wewe, mimi unapokuwa unanielezea hivyo mimi kiuasilia tu. Siwezi moja kwa moja nikakubali. Si unajua bwana. Chui anajulikana babu, chui sio poa, chui. Acha yule Rayvanny yule mwanangu yule. Chui mwenyewe original. Kabisa umemuona. Ni kabisa pale pale ukoni kwake pale.
Mwenyezi Mungu, huu uamuzi ninaochukua mimi utanisamehe sana. Najua nakuja mbele yako, ila nafanya kwa sababu misukosuko imenitawala, matatizo pia yamenitawala, binadamu wenzangu wamekuwa ndo maadui zangu, sio ni mafanikio yoyote. Mimi naona tu suluhisho, labda tu nijiue, Mwenyezi Mungu uweze kunipokea. Sina namna tena katika kwenye maisha yangu.
Kwa nini unataka kujiua? Nakuuliza, kwa nini unataka kujiua?
Maisha magumu.
Hiyo sio sababu ya msingi. Na kwa nini unajizuru mapema? Mwenye jukumu la kujiua ama kutoa roho yake sio yeye pekee binadamu, ila Mungu ndo mwenye jukumu hilo, na yeye ndo mwenye mamlaka ya kutoa roho ya binadamu.
Ulikuwa kama ni msaada wangu, nafikiria ni msaada wangu, na kila siku ulidai kwamba utanisaidia, utanisaidia.
Ila mpaka sasa unaonisaidia ni machache sana kuliko makubwa niliyokuwa nayo. Wewe kama ni msaada wangu unashindwa kuona haya makubwa.
Umefanya haraka sana.
Umesikia naka? Wewe nini ndugu yangu? Sijui ushanielewa. Hivi ninavyokuambia hivi sio kama ninakuongopea, hapana. Hili swala nimeliona kabisa kwa macho yangu mawili na kama huamini, sawa. Endelea hivyo kukaa hivyo hivyo kutokuamini. Wewe unaona mimi mjinga?
Ah bana. Nisikilize kwanza ndugu yangu. Unajua kiharaka haraka tu hivi. Yaani hata mtu kimsimulia nimekutana na simba au nimekutana sijui na chui. Kwa haraka haraka tu hivi hawezi akakubali. Sema sasa kama kweli yani hilo tukio kama kweli mimi sitaenda pale. Mimi nitaenda alafu nione. Yaani wewe mtaa ule wapone ule. Chui huyo kukamata wewe sijui kukutisha wewe mtaa ule wote watu waliokuwa pale. Huyo chui ana njaa. Sema umeleta mapepe. Huyo labda umeleta mazinga ombwe kidogo tu ile ukaona. Wewe umeleta mapepe. Sasa mimi nakwambiaje, mimi chango mimi nitaendelea kudai kama kawaida. Ah, na natimba pale sasa nakwambia.
Ah. Sawa baba, wewe si unajifanya wewe mwanaume, wewe si shababi, unajielewa na unajiamini, basi sawa mzee wangu.
Wewe hakuna kusalenda, yani hapa tunataka vipi unajua? Yani nataka makubwa la maadui ya kifa. Si unajua bwana. Bado mwanangu atakuwa sterlingi. Si unajua bwana mjukuu wangu atakuwa sterlingi. Uwezi ukaacha eti haki yako hivi kabisa unaiona hivi. Ah, wewe umepotea ndugu yangu. Ah, mauzauza tumepigwa mazinga ombo kidogo tumekubali.
Yeah. Yeah. Nigga, if you write my story, story, oh, story. For me, never think for one day kwa juu. Na kwa vile livyo hasa na kupigwa juu juu. I love is no my parents because we will go to down, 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 go down. Wanataka ni come and go down.